Young Africans, timu ya wananchi, saa 10 kamili za jioni leo Jumatatu inaingia katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumenyana na KMC. Nazungumzia vijana wa Kinondoni hawa kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Utakuwa ni mchezo wa 8 kwa Young Africans kuweza kuingia ama kucheza kwenye ligi kuu, na nafikiri ndio utakuwa mchezo wa mwisho kwa mwezi huu, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, na baada ya hapo tutakutana Januari 4 kwa sababu ya kuweza kupisha kalenda ya FIFA, kwa sababu kutakuwa na michuano ya CECAFA hapo ambayo itachukua nafasi katikati, lakini pia ratiba ya michezo mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo ligi itasimama kidogo ama ligi haitaendelea kwa ajili ya kuweza kupisha shughuli nyingine ama kalenda kama ambavyo inaonekana. Kwa hiyo mashindano mengine yatachukua nafasi na baada ya hapo tutarejea kwenye ligi na kwenda kutazama ama kuendelea kuona michezo mingine ambayo Young Africans na timu nyingine pia zitakuwa zikicheza. Charles Boniface Mkwasa ametoa jambo ama ameteta jambo kabla ya kucheza mchezo huo ama kabla ya kuingia mchezoni majira ya saa 10 kamili za jioni. Tega sikio nitazame, lakini pia ufuatilie kwa ukaribu zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV na kuwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi na ripoti mbalimbali. Kwa urahisi zaidi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja wote tukaweza kufahamu taarifa za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Voice Kitaa TV imekuwa ya kwanza kabisa kuweza kukutaarifu ama kukujuza kila ambapo zinakuwa zimetokea. Asante kwa wewe ambaye unaiamini na bado unaendelea kuifuatilia. Young Africans ambayo inaingia mchezoni majira ya saa 10 jioni kwa leo katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukutana ama kumenyana na vijana wa Kinondoni. Nazungumzia KMC kwenye mchezo ambao Young Africans watakuwa wanacheza mchezo wao wa 8 wa ligi kuu ya Vodacom, lakini pia utakuwa ni mchezo wa 4 kwa Charles Boniface Mkwasa Master kukiongoza kikosi hicho. Maana yake ni kwamba tunaanza kuhesabu kwenye mechi za ushindani. Alianza kuinoa Young Africans kwenye mchezo wa kwanza ambapo walicheza na Ndanda Football Club na wakafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Baadaye walikuja wakacheza mchezo mwingine, lakini wakacheza mchezo wa tatu na JKT Tanzania. Sasa wameenda tena wamecheza mchezo mwingine na Alliance Football Club, na huu sasa ambao anakutana na KMC ambayo inaonekana ni dhoofu, ile hali tofauti kabisa na msimu uliopita. Pengine ni kutokana na kufukuzwa kwa kocha ama kutokana na kutokuwa na mwalimu kwa wakati huu ambaye ni wa kudumu na vitu vingine vingi ambavyo pia vinazungumzwa. Bei ya viingilio tayari imetajwa, lakini kiingilio cha chini itakuwa ni shilingi 3,000 leo kuweza kuishuhudia Young Africans, timu ya wananchi, itakapokuwa ikipambana ama kusaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 19-20, na huku wakiwafukuzia baadhi ya timu ambazo zimeshajikusanyia alama nyingi kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini Simba ikiwa inaendelea kuongoza ama ikiwa bado iko kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara licha ya kuweza kumtimua Patrick Aussems Uchebe ambaye kwa sasa hayuko tena kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa Young Africans inaingia uwanjani leo ikiwa na kikosi kamili, na najaribu kutazama hapa kuangalia kwa ukaribu zaidi kupitia kwenye ukurasa wao wa ukurasa rasmi kabisa wa kikosi cha Young Africans. Hapa nijaribu kuona kwamba ni kina nani ambao wataenda kuanza kwenye mchezo huu, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana bado wana majeraha, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wamerejea ama amerejea kikosini ni pamoja na Mapinduzi Balama ambaye yuko kikosini baada ya kuwa nje kwa muda kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua. Kwa hiyo leo pengine kama mambo yatakuwa vile ambavyo yanatakiwa, basi huenda tukamshuhudia Mapinduzi Balama akirejea kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans itakapokuwa ikicheza dhidi ya KMC. Na bado naona taarifa ya kikosi hapa haijanifikia, lakini itakapofika basi nitahakikisha kwamba na kusogezea ili uweze kufahamu ni kina nani ama ni nani ambaye anaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa siku hii ya leo. Sasa kabla ya mchezo wenyewe kuweza kuchezwa, amenukuliwa Charles Boniface Mkwasa, namzungumzia kocha mwenyewe ambaye ndiye anakinoa kikosi hicho kwa sasa. Ana jambo ambalo amelizungumza ni kuhusiana na kikosi ambacho wanakwenda kukutana nacho kwa siku hii ya leo. Nimekwambia KMC kwa msimu huu kidogo mambo yamewaendea kombo, kwa maana kwamba mambo yao sio mazuri sana ukilinganisha na msimu uliopita. Walifanikiwa kuweza kusimama vizuri na kuweza kumaliza katika nafasi nzuri, walimaliza kwenye msimamo wakiwa katika nafasi ya 4, lakini msimu huu mambo yanaonekana ni mabaya kwa upande wa KMC, na wanapambana kweli kuweza kuhakikisha kwamba timu yao inakaa vizuri ama inakuwa kwenye njia ambayo walikuwa nayo kwenye msimu uliopita. Sasa Charles Boniface Mkwasa amenukuliwa akisema kwamba KMC ni moja kati ya timu bora kwenye ligi yetu tangu ipande ligi kuu, pamoja na haijafanya vyema kwenye mechi zake za hivi karibuni. Tunatambua sana kuwa mchezo utakuwa mgumu wa ushindani, ila vijana wapo tayari kuweza kuwakabili wapinzani wetu na kuondoka na alama zote tatu siku hii ya leo. Alinukuliwa akizungumza Charles Boniface Mkwasa Master kuhusiana na taarifa hiyo ama kuhusiana na mechi ambayo iko mbele yao dhidi ya vijana wa Kinondoni na izungumzia KMC. Kama Young Africans itafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, yani alama tatu kwenye mchezo huu wa leo, basi itafikisha alama 19 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kucheza michezo hiyo ama baada ya kucheza mchezo huo wa 8 ambao wataenda kuucheza. Lakini mpaka sasa hivi kwenye michezo yote 7 ambayo Young Africans wameicheza, wameruhusu magoli 7 kwenye mechi zote 7 ambazo wameshazicheza mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huku Papi Kabamba Shishimbi ambaye ndiye nahodha wa kikosi cha Young Africans ambaye anavaa kile kitambaa cha unahodha alinukuliwa akizungumza na moja ya chombo ama akizungumza na Azam TV wakati wa mchezo ulivyomalizika kati yao pamoja na Alliance Football Club walipokuwa wamekutana pale jijini Mwanza. Papi Kabamba Shishimbi alizungumza na kusema kwamba wanafanyia kazi changamoto ya kuruhusu mabao kila mchezo na anaamini kwamba watarekebisha tatizo hilo, ambapo Yanga iliruhusu tena bao la 7 kwa msimu huu katika ushindi wa mabao 2-1 ambao waliopata dhidi ya Alliance Football Club ikiwa ama ilivyoshuka dimbani kwa mara ya 7, kwa maana kwamba kwenye mchezo wao wa 7 kama ambavyo nimekwambia. Shishimbi alisikika ama alisema hivi, namnukuu, mwalimu anatuelekeza jinsi ya kuzuia ili tusifungwe, lakini sisi kama wachezaji pia tunazungumza turekebishe makosa haya. Alisikika akizungumza hivyo Papi Kabamba Shishimbi. Kwa hiyo ana imani kabisa kwamba makosa ama yale ambayo yalijitokeza kwenye michezo kadhaa basi huenda leo yakarekebishwa na tukashuhudia Young Africans ikitoka kwenye mchezo huo na matokeo ya ushindi bila kuruhusu bao ama bila kufungwa bao, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi pengine Farouk Shikalo hajaondoka na clean sheet yoyote, kwa maana kwamba kwenye michezo yote ambayo Young Africans wameicheza wamefanikiwa ama waliruhusu bao kwenye lango lao. Kwa hiyo hana clean sheet yoyote mpaka sasa hivi. Kwa tutarajie ama tutegemee kuiona Young Africans sasa ikibadilika kwenye mchezo huu wa leo ama kuelekea kwenye mchezo huu, na baadhi ya makosa ambayo pia wanayafanyia kazi na Amekiri wazi nahodha Papy Kabamba Tshishimbi kwamba ni kweli na watahakikisha kwamba wanajitahidi kuweza kupambana kuhakikisha hali hiyo haijitokezi ama inapotea na kupungua kwenye kikosi cha Young Africans. Tuzungumze hapa mwenendo mzima wa klabu ya soka ya Young Africans kwa sasa hivi, namna ambavyo timu imekuwa ikicheza na matokeo pia ambayo wamefanikiwa kuweza kuyapata. Pongezi kwanza kwa Charles Boniface Mkwasa Master, kocha wa muda, lakini pia benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji ambao ndio wana kazi wanapokuwa uwanjani na kuweza kuhakikisha kwamba wanatuletea matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo wanapokuwa wameingia. Sasa tuzungumze hapa ama tujadili hapa kwa mwenendo ambavyo tunakiona kikosi cha Young Africans kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kucheza. Je, Young Africans tumpe sasa tu rasmi Charles Boniface Mkwasa Master aendelee kuwa kocha mkuu, ama je, lile swala la makocha wengine ambao wanatajwa kuweza kujiunga ama kuweza kuja kufundisha kikosi cha Young Africans liko vipi? Wakubaliwe ama tuendelee na Charles Boniface Mkwasa ambaye ameonekana gari ameliwezea ama huu mchezo ameuwezea kwa sababu ya matokeo ambayo ameendelea kuyapata kwenye michezo kadhaa, licha ya timu ama safu yake ya ulinzi kuruhusu mabao mengi, lakini makosa yamekuwa ni machache na matokeo yamekuwa yanaonekana mazuri, kwa maana matokeo ya ushindi ambayo yanapatikana. Yaandike maoni yako halafu mimi nitayapitia, tujenge hoja. Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kuliko tukiandika lugha za dhihaka ikiwemo matusi. Nafikiri ni jambo ambalo haipendezi. Kinachopendeza zaidi ni kuweza kuandika hoja, lakini pia kuelewa taarifa baada ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Nafikiri unakuwa na maoni ama maoni yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko vinginevyo. Nikutakie tu wakati mwema, lakini nikukumbushe kama hujajiunga kupitia hapo Voice Kitaa TV na unaifuatilia, basi subscribe. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamu yale ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba dawati letu linakaa na kupitia taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia na kuweza kuhakikisha kwamba pia tunakufikishia na wewe uweze kufahamu. Kama ulikuwa hufahamu basi ufahamu, na kama ulikuwa unafahamu basi ni kufahamishe zaidi kwa mengi ambayo yameendelea kutokea. Saa 10 kamili, kumbuka ni mchezo dhidi ya KMC ambapo Young Africans itakuwa ikiingia dimbani kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi na wewe tutakutana baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, ama baadaye kwenye mchezo utakapokuwa umemalizika, tarejea hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kutazamia yale machache ambayo yameweza kuonekana kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC. Wakati mwema.